Karibu sana kwenye Mini Sports Debate. Mimi ni James John Jamali JJ, na leo kwenye Mini Sports Debate tuna hoja ya Feisal kujiunga na klabu ya soka ya Azam FC. Maswali ni mengi. Je, Feisal ameshuka kwenda Azam?
Feisal kwenda Azam kwa kuanza sio chaguo baya, lakini kwa mchezaji kama yeye Feisal kwa kiwango chake alichofika, nadhani alitakiwa apate timu kubwa zaidi ya Azam, ila amekwenda Azam kutokana na maslahi ya kifedha na changamoto ambayo alikuwa nayo katika klabu yake ambayo ametoka, kutokana na walivyokuwa wanamlipa mshahara mdogo, kila kitu kilikuwa kigumu, nyumba sijui kujilipia mwenyewe na vitu kama hivyo. Sasa Azam kwa sababu amempa maslahi makubwa, tunaposikia mshahara milioni 12, pesa za usajili nyingi japokuwa zikutajwa, lakini tunasikia mama yake kapewa apartment huko Unguja, yeye mwenyewe kapewa nyumba. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo hakuyapata kwenye klabu yake hiyo aliyotoka, pamoja kubwa. Lakini kwa sasa baada ya yeye kwenda pale Azam, inatakiwa sasa atoke sasa pale aende klabu kubwa zaidi. Na kwa hapa Tanzania mimi ningempendekeza aende klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba inashiriki mashindano ya kimataifa, Super Cup, Super 8 ile inashiriki, lakini pia Simba ina mwendelezo wa kucheza mara kwa mara robo final ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kwa Feisal kwenda pale Simba itamfanya yeye aonekane na vilabu vingine vya juu kabisa, kina Al Hilal, Al Ahly, kina Wydad na vilabu vingine vya Ulaya. Kwa umri wake mdogo anaweza akapata timu kama kule Ufaransa kule akapata, baada ya kuonekana lakini akiperform vizuri katika ligi ya mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa kwenda pale Azam kwa sababu ya maslahi yuko sahihi, lakini sasa anatakiwa atoke pale, awaombe Azam atoke pale aende Simba kabla ya ligi kuanza.
Kuna maneno ya wapenzi ya washabiki ambayo yanaongelewa hasa kwa timu waliotoka Yanga, sawa eh? Na Yanga kuna mipangilio ambayo walikuwa hawajamkamilishia, ndio maana akaamua kutaka kuondoka kwenda timu nyingine, kwa kauli ambayo yeye mwenyewe aliongea na mimi ambayo nimeisikia. Na wao sasa hivi hao wapenzi wanatangaza kusema kwamba uwezo wa kimpira umeshuka. Kwa jinsi mimi ninavyoelewa, mshabiki wa soka na mpenzi wa soka wa mpira hapa Tanzania, Feisal bado mpira hujashuka, mpira wake bado na uwezo vile vile kama alivyokuwa anachezea Yanga, ila ni maneno ya chuki na maneno ya fitna ambayo wanaongea wapenzi wale wa timu aliotoka, wanaumia. Kasaini Azam na tumeshamaliza na Yanga kila kitu, na kisha kubali kuja kuchezea Azam na atacheza mpira kama alivyokuwa anacheza Yanga. Lakini sasa cha kuambia kwamba kesho anaonesha jezi uwanjani ambayo ataivaa katika timu yake Azam, na Jumatatu ataonesha tena jezi Tanga. Na mimi mpenzi wa soka wa timu ya Azam nitamkaribisha Feisal kwa tambaa ambalo nitaliandika welcome Azam Feisal.
Jina mimi naitwa Mbonde bin Aufi Miliki. Nasema kwamba Feisal kosekana kwenda kweka Azamu ni sawa sawa tu. Kwa sababu si mpira. Kama akishindwa kucheza huko na kucheza kule atacheza tu, hawezi kuamua kiwango chake kama mwenyewe atakuwa mwangalifu kwenye mambo yake ya ubini ya kucheza mpira. Kama akafuata mpira atacheza mpira kule. Kama atafuata mambo mengine atashindwa, lakini kama aenda kule sawa sawa tu.
Kwa Feisal kwenda Azam naona ni sahihi. Sahihi kwa sababu Azam ni na wenyewe wako katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo zile mechi ambazo zinaweza zikamfanya mchezaji akaonekana na timu za nje, na maana atapata nafasi. The way kwamba pale kuna ushindani wa namba. Wako watu kama kina Akaminko, sawa? Kuona kama alivyokuwa alipotoka. Alipotoka kulikuwa kuna ushindani wa namba, na anapokwenda hivyo kuna ushindani wa namba. Sasa mimi sioni kwamba ni sio sahihi, ni sahihi kwa sababu ataonyesha kipaji chake, atagombania namba na watu kwa sababu wako mafundi pia pale Azam. Kuona pale atakapokwenda pia atakwenda kufanya kama aliyofanya alipotoka. Kikubwa sasa asibweteke kwamba eti nimekuja Azam hapa ama mimi ndo nitakuwa kama mfalme, hapana. Hiyo akichukua akili hiyo atapotea. Lakini kama akisema mimi nipambanie namba, nicheze nionekane, njia ndo zile zile.
Na pale kuna mteremko kidogo, akishuka shuka Msimbazi, shughuli imeisha. Acheza mwaka miezi 6 pale ya Msimbazi, basi tuna mtu tuna midfield wa ukweli bali.
Feisal hajacheza siku nyingi. Na kwa sababu hajacheza siku nyingi, unaona bwana, ina maana ana match fitness. Ndio? Lakini kama atacheza, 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 kiwango kitarudi tu.
Maana yetu ni kwamba kwa wakati, kwa jinsi alivyo na uwezo wake, yani timu alioenda
Kwa hiyo unataka kuniambia Azam ndogo?
kwake ni sahihi.
Unataka kuniambia Azam ndogo? Sahihi. Sio umempa mzigo bwana.
Zote ni timu kubwa, ukisema Simba, Azam, zote ni sahihi. Moja wapo angeenda ingekuwa sahihi, lakini kachagua kwenda Azam, vile vile kwake ni sahihi kubwa, kwa sababu kule kwanza hamna stress nyingi za kwamba mashabiki kumpa nini, hamna. Kule atacheza mpira kwa uhuru kwa jinsi atavyojisikia yeye.
Tumesikiza mitazamo kinzani ya mashabiki wakielezea kile ambacho wao wanadhani. Nawe pia unaweza ukatuma ujumbe kwenye ukurasa wetu wa Instagram ule wa Kitenge TV, lakini pia kule YouTube Kitenge TV. Kwa niaba ya kameramani Pizo Wida, mimi naitwa James Jamal JJ.